Bana, asante sana kwa kuichagua ndugu yetu bana. Kama ambavyo nilikuambia mapema tutakuwa na ugeni hapa, na ugeni wetu ni kutokea, nazungumzia pori la akiba la Swaga Swaga, lakini kimsingi hapa unajua ukizungumzia pori la akiba la Swaga Swaga,
Nani? Yeah. Jina zuri kweli, vijana wanapenda swaga.
sasa hii ni Swaga Swaga kutokea wilaya ya Chemba.
Swaga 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 swagire.
Sasa tupo na mtaalamu hapa
Usio bana wana mamvyo yao, usio karibu jina la watu hapa. Bora macho peke yake akazungumza. Kwamba mimi ni fulani bin fulani bwana.
bana, karibu sana afisa. Lakini kumbuka tunazungumzia pori la akiba, lakini pia tunazungumzia TAWA. Kimsingi kufahamu, unajua watu wanasikia TAWA TAWA
Tawa.
Mm.
TAWA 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 ni nini, watafahamu. Lakini kabla ya yote, karibu sana afisa, ujitambulishe na umma wa Tanzania kutokea wilaya zote za Dodoma wakufahamu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Jina langu naitwa Donald Shija, ni afisa mhifadhi wa wanyamapori msaidizi kutoka Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, kituo cha pori la akiba la Swaga Swaga.
Okay, umeona sasa eh?
Ndio.
Ungeweza hiyo? Afisa msaidizi wa wanyamapori, pori la akiba Swaga Swaga. Wewe ungeweza hiyo?
Sasa unajua hii ni Swaga Swaga eh?
Wewe kuweza? Swaga swaga.
Tunapozungumzia Swaga Swaga tunapatikana hapa hapa Dodoma. Sasa kimsingi lengo la kuwa naye hapa ni kwa ajili ya kupata elimu.
Dodoma.
Unajua hapa katikati wananchi wamekuwa tukipokea jumbe zao kuhusu kufahamu, kuwafahamu pori la akiba, kufahamu shughuli za TAWA, lakini pia na unajua wanyama wakali na waharibifu wamekuwa wakiingia katika maeneo ya wananchi ambao wanaishi karibu na maeneo hayo. Sasa kimsingi hapa tunataka tupate, tunaenda pole pole. Unajua hata kama unapata chakula basi utaanza kupata kidogo, wanasema starter ile kidogo.
Naam.
Utajiandaa na starter afu baadaye utapata chakula ama mlo kamili. Sasa afisa, karibu sana. Lakini awali ya yote mimi naona mavazi yako. Umevaa mavazi ya kazi.
Green.
Sawa eh?
Sawa kabisa.
Mtaalamu Shija hapa, lakini hapa pembeni bendera ya Tanzania na TAWA. Tuanze na TAWA hapa. Mwananchi anaposikia TAWA apate uelewa namna gani?
TAWA ni shirika la kiuhifadhi ambalo ni kifupi cha neno Tanzania Wildlife Management Authority, kwa maana ya Mamlaka ya Usimamizi na Uhifadhi wa Wanyamapori Tanzania. Ndiyo maana halisi ya neno TAWA.
TAWA.
Hii ni taasisi ambayo ni moja ya taasisi za kiuhifadhi ambazo zinaunda Jeshi la Uhifadhi Tanzania. Taasisi zingine ni pamoja na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, lakini Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, kuna Wakala wa Huduma za Misitu TFS, pamoja na TAWA. Ndio taasisi nne ambazo zinaunda Jeshi la Uhifadhi Tanzania.
Na kwani TAWA wao wanadili tu na mapori ya akiba au na vitu vingine vilivyomo?
TAWA wana maeneo mengi ya usimamizi ikiwemo mapori ya akiba, lakini wanasimamia zaidi wanyamapori wote walioko nje ya maeneo yanayosimamiwa na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, lakini pamoja na Hifadhi za Taifa Tanzania kwa maana ya TANAPA.
Kwa zamani nilikisikia pori la akiba hakuna wanyama, ndio nilikuwa najua hivyo. Unaenda kucheza mpira kule, ukapiga misumbu kule nini, unajua kabisa hakuna wanyama. Na kuna watu wanafahamu hicho kitu kwamba ukisikia pori la akiba ili no simba, no elephant, no giraffe, no kiboko, no sokombingo, labda nani tumbili tumbili kidogo nini hivi.
Yaani pori lilikuwa lina.
Pori la akiba, tujue mazingira ya pori la akiba ni kama mbuga zingine zina wanyama kabisa, au ni kama watu wengine wanavyoelewa kama ilivyokuwa naelewa zamani?
Unaposema pori la akiba ni makundi ya maeneo yaliyohifadhiwa. Makundi yako tofauti tofauti. Kuna hifadhi za taifa, kuna mapori ya akiba. Sasa huwa yanakwenda kwa ngazi. Ukitamka hifadhi za taifa maana yake ni hadhi ya juu. Alafu chini yake kuna mapori ya akiba, lakini pia kuna mapori tengefu, lakini kuna hifadhi za jamii, kuna mapori ya wazi, kuna hifadhi za misitu. Hayo ni makundi ya maeneo ambayo yamehifadhiwa. Kwa hiyo pori la akiba ni sehemu ya makundi ambayo ya maeneo ambayo yamehifadhiwa.
Okay.
Sasa kabla hatujafika kwenye mapori ya akiba ambapo tunaenda moja kwa moja kwenye pori la akiba la Swaga Swaga, umezungumzia majukumu machache ya TAWA.
Swaga swaga.
Ndio.
Lakini tungependa kuyafahamu kama kuna majukumu mengine ya TAWA ili watu wayajue kabla tujaanza kuangazia pori la akiba la Swaga Swaga ambalo linapatikana hapa Dodoma katika wilaya ya Chemba.
Sawa.
Ndugu mtangazaji, nashukuru. Ukiacha usimamizi wa wanyamapori wote waliopo kwenye maeneo ya nje ya maeneo yanayosimamiwa na hifadhi za taifa TANAPA pamoja na Ngorongoro, lakini pia tuna TAWA kama TAWA tunafanya shughuli ya ulinzi wa mapori, ulinzi na uendelezaji wa mapori hayo ambayo yako nje hayo maeneo, kwa maana ya kujenga miundombinu kwenye mapori husika. Lakini pia tunadhibiti ujangili kwenye maeneo mbalimbali, ujangili dhidi ya wanyamapori pamoja na maeneo yao. Lakini pia tunafanya matumizi endelevu ya wanyamapori kwenye maeneo ambayo tunayasimamia. Mbali na hayo pia tunashirikiana na taasisi zingine pia zinazoshughulika na masuala ya kisheria katika kufanya masuala ya usimamizi wa kesi mahakamani zinazohusu wanyamapori, lakini pia upelelezi wa kesi zinazohusu hao wanyamapori. Tunafanya pia ukaguzi wa nyara kwenye maeneo ambayo yanaingia na kutoka nchini, kwa hususani maeneo ya airport pamoja na bandari kwa ajili ya kukagua hizi nyara.
Sawa, asante sana kwa msikilizaji ambaye ndo muda huu amefungua redio bana. Tupo na ndugu zetu kutokea TAWA, lakini pia pori la akiba la Swagaswaga linapatikana pale Chemba, na kumbuka hivi karibuni kuna Usandawe Festival na ndugu zetu wamewashika mkono. Baadaye tutakuja kuzungumza kidogo baadaye kidogo, lakini kwa sasa nirudi hapa kwa Dodoma. Nataka nijue TAWA, mwamvuli wenu, unatazama mapori mangapi ama hifadhi ngapi ambazo zipo Dodoma, ili kabla tujaanza na pori la akiba la Swagaswaga.
Asante mtangazaji, kabla sijafikia hapo niongezee pia kwenye majukumu.
Ndio.
Tunafanya pia utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya elimu inayohusu uhifadhi.
Ndio.
Tunatumia majukwaa mbalimbali ikiwemo mikutano kwenye vijiji, tunafika pia mashuleni, vyuoni kwa ajili ya kuelimisha wananchi, lakini pia tunatumia platform za redio kama hivi kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa wananchi. Lakini pia tunafanya udhibiti wa wanyama wakali na waharibifu. Sasa nikija kwenye swali lako, upande huu wa kanda ya kati, kimsingi TAWA makao makuu yako Morogoro, lakini kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi kwenye maeneo ya nchi nzima, TAWA imegawanyika kwenye kanda sita.
Ndio.
Kuna kanda ya magharibi, makao makuu yako kule Tabora. Tuna kanda ya ziwa, makao makuu ni kule Bunda. Tuna kanda ya kaskazini ambayo iko Arusha. Tuna kanda ya nyanda za juu kusini. Tuna kanda ya kusini mashariki, lakini pia tuna kanda ya kati ambayo sasa kwa kanda ya kati makao makuu yako pale Manyoni na inasimamia kanda ya kati kwa mapori ya akiba yaliyopo hapa yako matano. Tuna pori la akiba la Rungwa ambalo liko kule mkoa wa Singida, Singida na linamega na Dodoma kidogo. Lina ukubwa wa kilomita za mraba 9,000 na lilianzishwa mwaka 1951. Na tuna pori pia la Kizigo lina ukubwa wa kilomita za mraba 4,000. Kuna pori la Muhesi pia ambalo lina kilomita za mraba 2,200. Hiyo ni kwa upande wa mkoa wa Singida. Lakini kwa upande wa hapa mkoa wa Dodoma tuna mapori mawili ambalo kuna pori la akiba la Mkungunero linapatikana kule wilaya ya Kondoa, ni takriban kilomita 100 kutoka Kondoa mjini unakuwa umefika kwenye pori la akiba la Mkungunero. Tuna pori la akiba la Swagaswaga ambalo linapatikana katika wilaya za Chemba na Kondoa, lakini makao makuu yake yako katika kijiji cha Kwamtoro katika wilaya ya Chemba. Na pori hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 871 na lilianzishwa rasmi mwaka 1997 chini ya amini kupitia tangazo la serikali namba 72. Na pori hili la Swagaswaga limezungukwa na vijiji takriban 18 kwa maana ya wilaya ya Chemba, wilaya ya Kondoa, lakini pia kuna wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara, hususan kijiji cha Masusu, na mipaka yake imeainishwa kabisa kwa sasa kwa maana ya kuwekewa vigingi vinavyoonekana kwa ajili ya kumuonyesha mwananchi wa kawaida kutofautisha eneo hili ni la hifadhi na eneo hili ni kwa ajili ya matumizi mengine ya shughuli za kibinadamu.
Okay. Na pengine ili pori la Swaga Swaga, kuna shughuli zozote za kitalii ambazo zinaruhusiwa kule, zinaendelea kule, zinafanyika kule, ili hata kama mtu anataka kwenda kutalii bana kule akaanza kujipanga mapema kwamba inawezekana, kwa sababu Dodoma siwezi kutoka hapa eti nikaenda Ngorongoro, Arusha, mbali huko, wakati tayari Dodoma kuna vivutio vya kitalii. Tuangalie hapo Swaga Swaga, kuna chochote kinafanyika kule kujispoil kule?
Vijana wa kileo wanasema kwenda kujispoil kidogo.
Sawa kabisa. Mtangazaji pamoja na wasikilizaji, Swaga Swaga kuna fursa za utalii. Kuna mandhari nzuri sana zenye mabonde, milima mikubwa na midogo iliyopambwa na michoro ya miambani na sauti za ndege mbalimbali, wanyama wa aina mbalimbali wanapatikana. Kwa hivyo ni sehemu tulivu sana kwa ajili ya kufanya utalii wa picha, kupanda milima, hasa hususan kuna mlima unaitwa Amakhe, wanatamka kwa lugha ya kiasili ya Kisandawe kwenye eneo hilo wanasema Amakhe.
Mahai.
Amakhe. Lakini pia kuna mlima
Kiswahili chake ni nini? Mahai hiyo.
ya Kiswahili tunasema Amake, lakini tunalitohoa tu kutoka kwenye lugha ya asili. Sijui kama tunatamka Kiswahili.
Ibaki hivyo hivyo ndio tamu ya mahai hiyo.
Ibaki hivyo. Ni kweli. Lakini pia kuna mlima ambao tunauita Gisau. Mlima huo kwa wenyeji wa asili wa eneo hilo Wasandawe wanasema Gikau.
Wasanda mtatu wala.
Gisau ya kulitamka kama sio lugha yako kidogo, kwa kweli inakuwa ni changamoto.
Ni ngumu, lazima ukunje ulimi kidogo.
Ndio. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana ndani ya pori hili la akiba la Swaga Swaga, ikiwemo wanyama, ukiacha wanyamapori wakubwa kwa wadogo wanaotembea na wanaotambaa, lakini pia kuna ndege wa aina mbalimbali pamoja na huo utalii wa kupanda milima na utalii wa kuangalia maeneo ya kihistoria.
Okay.
Ndani ya pori la akiba la Swaga Swaga kuna jengo la Mjerumani juu kabisa kwenye kilele cha huo mlima unaotajwa unaitwa Gishau. Kuna jengo la Mjerumani lililokuwa linatumika zamani, kwa hiyo limebaki kama makumbusho.
Okay.
Kwa hiyo huo pia ni utalii mzuri wa kuangalia mambo ya kiutamaduni na kihistoria ndani ya pori la akiba la Swaga Swaga. Lakini pia kuna utalii wa kitamaduni. Kuna ngoma ya wenyeji kule inaitwa Simbo.
Ile bana ile.
Ehe.
Ile yenyewe.
Tunaitumia pia kama bidhaa ya utalii. Unapofika Swaga Swaga utaweza kuiona hiyo ngoma ya Kisandawe ya Simbo. Kwa kweli inavutia kuiangalia. Hizo ndio.
Nataka moyo pia. Lakini pia unajua kuna watu tunapenda kucheza na mbungo na hatuzijui. Ukienda kule Pori la Akiba mbungo inapatikana. Wallahi tena. Mimi for the first time nimeona kumbe mbungo ndio huyo.
Ulikuwa unasikia tu.
Yeah, nilikuwa nasikiaga tu mbungo mbungo, lakini kule unaona unaweza ukachota ukaja nao mjini.
Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavutia katika pori la akiba la Swaga Swaga.
Yeah, ni una create moment fulani hivi yani ambayo huwezi kusahau. Niling'atwa na mbungo, nimeona mbungo na vitu vingine kama hivyo. Mimi mpaka kesho nakumbuka.
Bana Afisa Shija, kuna makatazo ambayo yapo katika maeneo ya hifadhi. Ni yapi? Maana inawezekana mimi na huyu hapa tunakuja kule ama tunataka kuja kuishi pembezoni katika vijiji vile jirani na maeneo ya hifadhi. Makatazo yapi?
Asante mtangazaji, lakini kabla sijafika kwenye makatazo niseme namna gani unaweza kufika kwenye pori la akiba kwa ajili ya shughuli za kiutalii.
Ndio?
Unaweza kufika kupitia kwa njia ya barabara, ni kilomita 147 kutoka mkoa wa Dodoma, lakini ni kilomita 24 tu kutoka wilaya ya Kondoa na ni kilomita 85 kutoka wilaya ya Chemba.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kutumia kwa njia ya barabara, lakini pia kutumia uwanja wa ndege wa Dodoma mahali popote kutoka nchini, sehemu yoyote ya nchi ya Tanzania unaweza kufika kupitia uwanja wa ndege wa Dodoma, then ukachukua barabara mpaka Swaga Swaga. Sasa niingie kwenye swali lako la makatazo yaliyopo kwenye maeneo haya. Kulingana na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009 na inayosomwa sambamba na marekebisho yake sura namba 283 ya mwaka 2022. Kwanza, hairuhusiwi kuingia ndani ya hifadhi pasipo kibali. Hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 15. Lakini kifungu cha 17 kinasema hauruhusiwi kuingia na silaha ndani ya pori la akiba. Kwa Swaga Swaga kuna njia ambayo ni rasmi, barabara rasmi ambayo inatoka kijiji cha Kwamtoro ama kata ya Kwamtoro kuelekea wilaya ya Kondoa. Hiyo barabara watumiaji wanaruhusiwa kuitumia, lakini unapokuwa ndani ya barabara ile huruhusiwi kutoka nje na kuingia kwenye hifadhi. Yaani wewe unatakiwa uwe tu mtumiaji wa ile barabara peke yake. Kwa hiyo hiyo ndio barabara pekee iliyoruhusiwa, vinginevyo hakuna mahali pengine ambapo utaruhusiwa kupita na wala kuingia ndani ya pori la akiba hususan la Swaga Swaga ile tunazungumza. Lakini sheria hii inajumuisha mapori yote, makatazo ni kwa ajili ya mapori yote ya akiba. Lakini pia hauruhusiwi kuingiza mifugo ndani ya pori la akiba. Kuingiza mifugo kwa mujibu wa kifungu cha kuchungia mifugo kwa mujibu wa kifungu cha 21 wa sheria hiyo namba 5 hifadhi ya wanyamapori ni kosa kisheria. Pia hauruhusiwi kufanya uharibifu wowote wa uoto wa asili ulioko ndani ya pori la akiba. Hiyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 18. Tunafanya hivi kwa sababu mahususi. Kwa mfano, unapoingiza mifugo ndani ya pori la akiba, kuna wanyama ambao wanapatikana, yale mahitaji yaliyoko kule yanawatosha wao, wanayahitaji. Sasa ukiingiza mifugo wanafanya uharibifu unaosababisha wale wanyama wakose mahitaji yao ya msingi na inapelekea wanatoka nje. Sasa wanapotoka nje tunapata changamoto nyingine ya kukutana na binadamu. Na inapotokea hiyo sasa ndo tunapata hiyo kitu inaitwa human wildlife conflict, yani mgogoro baina ya wanyamapori na binadamu. Kwa hiyo makatazo haya yalikuwa na sababu ya msingi kabisa, ikiwemo kutosababisha hii migogoro inayotokana na wanyamapori pamoja na binadamu. Shughuli zingine ambazo makatazo mengine ni hairuhusiwi kufanya shughuli zozote za kibinadamu ikiwemo kilimo pamoja na makazi ndani ya pori la akiba lolote ikiwemo pori la akiba la Swaga Swaga.
Tujikite hapo hapo kwenye pori la akiba la Swaga Swaga ambalo kimsingi ukiangalia hata ukaribu wake kutokea hapa kuelekea huko, lakini pia na mapori mengine inawezekana sheria na taratibu ni zile zile. Lakini tunafahamu kwamba hivi karibuni afisa Shija, tumekuwa tukipata taarifa kutoka kwa wananchi ambao wanatusikiliza muda huu kuhusu uvamizi wa wanyama wakali na waharibifu. Kwa msikilizaji ambaye anapata kutusikia, tukienda pori la akiba la Swaga Swaga tunaona pia wanyama, lakini mpaka anaitwa mnyama mharibifu na wakali. Hapa tupate uelewa, msikilizaji aelewe ni nini. Akiwa ndani ya pori la akiba sio mkali na mharibifu, akishatoka tu, hebu mpe picha.
Uko sahihi mtangazaji kwamba mnyama akiwa kwenye eneo lake la asili sio mkali wala sio mharibifu, lakini anatambuliwa kuwa ni mnyama mkali au mharibifu anapotoka nje ya eneo lake na kuingia kwenye makazi ya binadamu na kusababisha mgogoro, kwa maana ya kuleta madhara mbalimbali ikiwa ni pamoja na kujeruhi, kuua mwanadamu wakati mwingine inatokea, lakini kusababisha madhara kwenye mali ya binadamu kwa maana ya mifugo na mazao. Sheria hiyo namba 5 hifadhi ya wanyamapori inayosoma sambamba na marekebisho yake sura namba 283 ya mwaka 2022 imewatambua wanyama hawa kuwa ni wanyama wakali na waharibifu kwa sababu hizo nilizozitaja kwamba wanaposababisha madhara. Lakini kwa kuwataja wanyama hao ni pamoja na tembo, kwa Kiingereza wanamuita African elephant, lakini pia kuna nyati ambaye anaitwa buffalo, kuna faru ambaye anaitwa black rhino, kwa Tanzania tuna faru mweusi, lakini pia kuna fisi. Fisi wako aina mbili, kuna fisi madoa lakini kuna fisi miraba. Fisi madoa anaitwa spotted hyena, alafu fisi miraba anaitwa striped hyena.
Huyo strict anaenda mtaani au? Mbona anaenda strict huyo? Hao ni wa mtaani huyo.
Striped.
Ah, strict. Ah, nikadhani strict ndugu yangu.
Yeah, not street, not sio street, striped, yani miraba ile.
Ah, noma sana. Aha. Nikadhani ndo anakuja mtaani anakula mpaka watoto wadogo.
Sasa kuna wanyama hao ni wanyama wa nchi kavu. Nimesema tembo, nyati, kuna chui, kuna simba, lakini pia kuna wanyama wanaoishi majini ambao ni kiboko pamoja na mamba.
Okay.
Hao ni wanyama 8 ambao wametajwa kwenye sheria, lakini wametajwa kwenye kanuni inaitwa kanuni ya wanyama wakali na waharibifu ya mwaka 2011.